Naibu Waziri wa Fedha Hamad Hassan Chande ametaka waumini kuendelea kuiomba amani nchini Tanzania, ikiwemo kukemea kukiuka kwa maadili ya Kiafrika, kufuatwa kwa maadili ya nchi za Magharibi, hasa katika kipindi hiki cha dunia kuporomoka kimaadili. Ameyasema hayo katika ufunguzi wa Ijitimai Kimataifa inayofanyika katika msikiti wa Gadaff jijini Dodoma. Amesema amani ya nchi ni muhimu, waumini na mashehe waisaidie serikali kuombea amani, kwani tupo katika nyakati za machafuko katika baadhi ya nchi tunazopakana nazo. Sisi Tanzania hatupo katika kisiwa. Amani yetu tuilinde hata ikibidi kwa ncha ya upanga.
Tafuteni katika yale aliyokupeni Mwenyezi Mungu nyumba ya akhera, lakini msisahau fungu lenu la duniani. Kwa hiyo tuwafundisheni watoto wetu maarifa ya aina zote mbili, lazima wawe wavumbuzi. Leo tukiwa na madaktari wazuri wa Kiislamu, tukiwa na mainjinia wazuri wa Kiislamu, sio tu kwamba tutafaidika, lakini na yeye atakuwa na maslahi yake.
Aidha, amewaomba wafanyabiashara kulipa kodi, kwani hiyo itainua taifa. Mnunuzi adai risiti na muuzaji atoe risiti. Hakuna nchi iliyoendelea duniani bila kulipa kodi.
Mtu mwingine ana imani kwamba ili afanikiwe apokelewe kwa Mungu katika majumba ya ibada atoe sadaka peke yake. Hapana, wewe ukichangia mchango wako wa ulipaji kodi, tukaenda tukajenga hospitali nzuri ikawa inatoa huduma za afya kwa wananchi wetu, sadaka jaria. Tukaenda kuchimba kisima au kutengeneza mitambo ya maji ikawa wananchi wanapata maji salama na safi, sadaka jaria. Tukienda kujenga shule, wanafunzi wetu, watoto wetu wanapata elimu, sadaka jaria.
Awali Shehe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajab kwa upande wake aliweza kuwakaribisha wageni na hapa alikuwa na haya ya kusema.
Kumkirimu mgeni ni kumuonyesha uso wa furaha, kama alivyosema Nabii Muhammad, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Na akasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba kumkirimu mgeni ni katika dalili za imani. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote ambaye atakuwa anamwamini Allah na anaiamini kwamba kuna siku ya malipo, siku ya mwisho ya kusimamishwa katika mahakama na viwanja vya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhojiwa tuliyoyatenda duniani ili tulipwe, basi na amkirimu mgeni wake.
Karibu kuitazama Taarifa.com ili uweze kupata taarifa mbalimbali kitaifa na kimataifa.